Day. Watu wanaendelea kujifua ili mambo yaendelee kuwa mazuri kwenye ligi kuu ya NBC. Kulia kwangu hapa ni Mo, lakini pia Abdurrahman Musa. Piga nao story mbili tatu, wanaonekana ni washikaji hapa na uzuri tunachokifanya na wao wanacho mkononi. Hii ni lenzi baba. Kama hujui matumizi ya lenzi, ngoja Mo akuambie. Matumizi ya lenzi unajua baba?
Hii bwana alikuwa hii alikuwa nayo Abdurahman.
Usirudishe.
Kwa hiyo matumizi ya lens nadhani atatoa nani?
Nilijua tu.
Abdurahman si. Waambie matumizi yake lens.
Hiyo hiyo kwako.
Aliyekamatwa
Hii mimi sasa unaona?
Alikamatwa na
na
Na nyama ndio
ngozi.
ngozi ndiye mla nyama.
mwizi.
Mimi najua matumizi ya mpira tu.
Hiyo hapo ndo kanakamata na ngozi.
Matumizi ya lens mimi sijui. Kwa hiyo bwana mimi nimeshika, nimepewa na brother hapa ndio maana
Sasa kama ni hatia ushatiwa hatiani.
sijui matumizi yake.
Ni t-shirt hapo.
Abdurrahman, tuambie matumizi ya lenzi. Haiwezekani umeshika kitu kikubwa kama hicho kwetu sisi sasa.
Mimi nimechukua, kaambia kamatie, huyu kaambia
Mimi sijashika, yeye ndo kashika bwana.
Kwa kiufupi ni kwamba matumizi ya lenzi hayajui.
nikamatie. Kwa hiyo mwambie bidada tuambie pale matumizi yake ni nini?
Eti
Eti matumizi yake ni nini lens?
Mimi hata sijui matumizi ya lenzi.
Unaona sasa shida hiyo.
Basi ndio umekutwa nayo, inabidi sasa utueleze.
Abrahamu.
kwa nini bidada?
Sasa si yeye ndio yuko kule, wewe si uchoshe.
Bwana,
Ukiniambia matumizi ya mic mimi nakwambia.
bila hii hauwezi kupata picha. Yaani sasa hivi tukichukua kamera tukatoa hii. Si umeona sasa hivi kamera hii, maana yake kamera hii haina hii lens. Maana yake hiyo kamera ukiichukua sasa nikisema ni shoot, hamna chochote kinachotokea pale.
Ndio.
Na kwanza haiwezi kurekodi, na rekodi nini? Kwa hiyo lazima hii ndio jicho sasa. Kwa hiyo sasa tukutoe jicho, huwezi kuona.
Kwa hiyo muelekeze Abrahamu matumizi yake, nadhani umeyasikia.
Sio wewe tu.
Hamna shida.
Kifupi ni jicho sasa la kamera.
Hamna noma.
Bwana vipi lakini maisha? Kitambo sana hapo.
Omi, ndio unaondoka?
Inawezekana nisiulize mimi, akauliza mtu mwingine. Anko uko wapi?
Nipo. Si unaniona hapa mwanangu, nipo Mashujaa mwanangu.
Sasa mimi sasa nakuona sasa hivi hapa.
Nipo, nilikuwa
Lakini kuna mtu uko Tunduma hajui.
na wengi hawajui, lakini katikati hapa nilikuwa na shida kidogo, lakini nje ya mpira.
Shida ilikuwa nini hapa katikati hapa? Okay.
Umenifahamu. Kwa hiyo ndio maana watu wengi sana walikuwa wananitafuta, lakini sasa hivi nimerudi na sitaki kuelezea nini kimenikumba kwa sababu ni mambo private,
Wale mnako mategemea data imetokea puani. Napata
Sahihi.
siwezi kuweka wazi. Umeona? Ninachowaambia kwamba mashabiki zangu nimerudi na inshallah tuombe dua tu, wakati utarudi inshallah.
Abdurrahmani,
Naam.
nataka uniambie kitu kimoja kuhusu Mo kwenye swala la mpira. Napokuja swala la kandanda football, nikutajia Mo, nini kinakujia kichwani? Wewe mkongwe, wewe senior kuliko yeye.
Sawa, nitajia mambo ya Mo. Mo ni mmoja sana wa mpira. Maana mpira akiwa nao karibu hivi, akiwa nao mpira na akiwa nao mguuni, kumnyang'anya ni shughuli kubwa sana.
Kwa kiufupi ni kwamba Mo anajua, Mo unajua mpira.
Anajua boli.
Na hata mimi nathibitisha hili.
wewe ndio msaidia.
Lakini kama ulivyosema kuna vitu vilitokea katikati ambavyo vimefanya kurejea kwako Mashujaa hivi sasa.
Mkipata mtu unanipa.
Maisha ndani ya Mashujaa yakoje na unachokiona ndani ya Mashujaa kinaweza kukurejesha pale ambapo sisi tunatamani kukuona
Ukipata mtu unanipa.
Kwanza cha kwanza ni maisha Mashujaa ni maisha fulani ambayo mwenyewe sijategemea, kwa sababu ni timu ambayo watu wengi yani wanaichukulia kawaida, lakini ni bonge moja la timu. Kuna wachezaji wazuri, kuna senior, yani imepangika, kuna kila level ya wachezaji hapa wapo. Na kama unaona pembeni yangu hapa niko na huyu ni unajua senior kabisa yani katika kuna ligi nafikiri ashachukua mpaka kiatu.
Na senior kabisa.
Sijui umenifahamu.
Sahihi kabisa, sahihi.
Kwa hiyo nadhani wewe mwenyewe unaelewa ni mchezaji aina gani. Kwa hiyo wewe mwenyewe utapata picha Mashujaa ni na timu aina gani. Kwa hiyo mimi mwenyewe maisha hapa nafurahia, na kiukweli kabisa nimerudi ili nipambanie timu yangu ili iweze kuwa katika nafasi nzuri zaidi. Yeah.
Kukutana na senior kama Abdurrahman, kwa kweli kuna kuongezea kitu kwenye career yako.
Sana hiyo ni kubwa sana kwa sababu ndo first time nakutana naye na sitaki kuongelea kwa sababu nadhani hata hizi mechi ambayo baadhi amecheza, amechukua man of the match, wewe mwenyewe utajiuliza, na yuko muda mrefu sana katika ligi, still bado yuko katika peak nzuri. So kwa hiyo ni mchezaji ambaye mimi mwenyewe nikicheza naye najivunia, sio
Sawa sawa. Abdurrahmani, ligi yetu mpaka sasa tunaelekea duru la pili. Unaireti vipi mpaka sasa tulipofikia hapa? Unaiweka kama ni kwenye mizani sasa, uzito wake mpaka hicho tulipofikia, ugumu, Ukubwa
Pointi 2, wengine pointi 3. Yaani hamna mtu ambaye kaenda labda Simba na Yanga labda ndio wa chini wamepita pointi 10. Lakini mechi ya pili kila mtu, yani raundi ya pili kila mtu anajipanga vizuri kuangalia, maana ndio la salama, maana ukifungwa tena uweze kurudiana tena mechi nyingine. Pia ligi yetu ni kubwa. Ligi yetu ni kubwa kwa 500 katika
viwango ya
kwa viwango ni 500. Ni kubwa sana, tunajivunia kuwa hivyo.
japo sasa tumeenda 6.
Maana ni
Sawa sawa. Narudi kwako Mo. Nataka tumalize na challenge fulani hapa. Kwanza kabla tujaenda kwenye hiyo challenge, kwa kweli binafsi kama utavutiwa kuijibu. Nikutajia Simba, nini kinakuja kichwani? Simba Sports Club.
Simba tu kinaingia kichwani ni timu ambayo ishapita basi, ndio kinachonijia hapo.
Hakuna kingine.
Hamna chingine.
Kwenye career yako hakuna chochote kimeongezeka wewe kucheza pale?
Vingi vimeongezeka.
Kama
Vitu vingi vimeongezeka, nashukuru Mungu. Kwa hiyo ukinitajia Simba nitakwambia yani ni timu yangu ambayo niliyotoka. Kwa hiyo sasa hivi nitajie vitu vingi ambavyo vinahusiana na Mashujaa.
Twende kwenye challenge. Inaweza isiwe haiwiani, haifanani, lakini lengo langu mimi nataka nipate ninachokitaka msimu. Yaani kulingana na hichi ambacho nitakwenda kukuuliza. Wewe utaniambia nani unamkubali kati ya hawa wanaokutajia.
Poa.
Nafikiri Abdurahmani anakuangalia, anakuassess, atajua. Wewe na wewe mbali, usianzie kwako wewe. Mohamed Hussein Sema Juma, Mwaita Sale Gereza. Ondoka na nani?
Yani mimi katika challenge ambayo sipendi ndugu yangu mzee yako, kwa sababu yani watu wengi sana ambao wananitajia ndio washikaji zangu.
Na lolo imekuja.
Kwa hiyo kumweka mmoja huku mmoja huku itakuwa
Ah, no, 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 no. Haimaanishi ya kwamba kuna mmoja ni bora zaidi ya mwingine. Hapo umewekewa mmoja.
si ndo maana yake Abdurahman.
Unaenda Abdurahmani, hebu maana sasa ndo amekuja wawili.
Ukimtaja mmoja maana yake si ndo mmoja bora. Anaambia Mohamed Hussein na
Ehe, mmoja amekuja mtaka mwende mkale dina. Mo na Mwaita
Mo Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein. Ibrahim Ame, Ibrahim Abdullah Bacca.
Da bwana bwana, nitamchukua defender yangu hapa Ibrahim Ame.
Ibrahim Ame.
Si Dina?
Azizi Stefani, ndio.
Hii ni Dina, sio kushindanisha.
Ndio, hii ni dina. Hii ni dina, mnaenda kula wali au urojo, sio?
Kama Dina sawa.
Wali urojo.
Dina nitamwangalia mpole mwenzangu ambaye nitaenda naye ili nipige matonge mengi.
Mbona kwenye hiyo challenge umekuwa sana mkali?
Sawa. Amekuwa
Yaani umekuwa mbogo yani, unataka kuelewa.
hii ni dina.
Mimi sipendi kushindanisha watu.
Hakuna kushindanisha, hii ni dina.
That's a challenge, Dina.
Kama Dina sawa.
Hapo dina sawa.
Dina nitachagua mnyonge tu hapa na mimi ndio naye.
Jado.
Abdurahmani Musa, Azizi Ki.
Abdurahman Musa. Si niko naye hapa ndani. Huyu si ndo nambeba tu hapa naondoka naye. Kamtafute mtu huko tena.